Siku ya 22 katika siku 40 za maombi. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka msikilizaji, utakubaliana nami ya kwamba sayansi ya dunia hii ni sayansi ambayo kila siku inapiga hatua kwenda mbele. Gari ambalo lilitengenezwa mwaka 2017 na gari ambalo limetengenezwa mwaka 2022 hayafanani. Kila mara sayansi inaboreshwa, kitu kinachotoka kinakuwa bora kuliko kitu cha toleo ambalo lilitangulia. iPhone toleo la sasa haifanani kabisa na matoleo yaliyopita kipindi cha nyuma. Kila mara vinaboreshwa na vinakuwa bora zaidi. Sayansi inakuwa ikisonga mbele. Lakini msikilizaji, Ellen White kwenye kitabu chake cha Education ukurasa wa 126 anaandika, anasema sayansi ya ukombozi ndiyo sayansi ya sayansi zote, sayansi ambayo ni somo wanalojifunza malaika na viumbe wote wa malimwengu ambayo hayakuanguka, sayansi inayohusisha usikivu wa Bwana na Mwokozi, sayansi ambayo itaingia katika kusudi lililoko katika akili za yule asiye na mwisho, ikihifadhiwa kwa ukimya nyakati zote hata milele. Msikilizaji, hakuna sayansi kubwa, hakuna sayansi bora kama sayansi ya ukombozi. Nikuulize swali, je, una degree? Unaenda shuleni? Je, umejifunza stadi za aina mbalimbali? Mambo haya yote ni mema, lakini hakuna kinachoweza kulinganishwa na somo la sayansi ya wokovu. Rahisi tu kusema naam, ninafahamu Yohana 3:16 na kudai kwamba unaelewa ukombozi. Na wakati wokovu unaweza kuelezwa kwa namna iliyo rahisi, bado kuna undani wa somo hilo ambalo unahitaji kuangaliwa kwa kina. Sayansi ya ukombozi ni sayansi ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kuipambanua. Unajiuliza, Mungu aliyeumba, yeye ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, yeye ambaye tulimkosea, anaacha mbingu, anakuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Sayansi ya ukombozi ni vigumu kuielewa. Tumemkosea, tunamkimbia, tunamwacha, lakini daima amekuwa akitutafuta. Kumbuka bustanini Edeni, Adamu na Eva anapotenda dhambi wanamkimbia Bwana. Ni Bwana anawatafuta, anawakimbilia, anawauliza, anasema, Adamu uko wapi? Kumbuka Kaini anapomuua ndugu yake, Kaini anakimbia, Bwana anamtafuta, anauliza, anasema, Kaini umefanya nini? Sayansi ya ukombozi ni vigumu kuweza kuielewa. Mbinguni watakuwepo wenye dhambi waliosamehewa. Unajiuliza inawezekanaje? Hakuna sayansi kubwa kama sayansi ya ukombozi. Malaika wanajiuliza, hawapati majibu yake. Malimwengu ambayo hayakuanguka wanajiuliza, hawapati majibu yake. Sayansi ya ukombozi ni sayansi bora, ni sayansi ya kiwango cha juu ambacho kila mmoja wetu angeng'ang'ana kuweza kubakia hapo ili hatimaye awe mnufaika wa sayansi hiyo. Na kutia moyo siku ya leo, kwanza ng'ang'ana kwa neema ya Bwana ukawe mnufaika wa sayansi hiyo. Na jambo la pili, Bwana anatutaka twende tukawaambie wengine kuhusiana na sayansi hiyo ya kwamba wanaookolewa ni wenye dhambi waliotubu na kusamehewa. Mbinguni Musa atakuwepo, mbinguni Eliya yuko mbinguni. Na kutia moyo, ingia kazini. Bwana anakuita, amerahisisha wokovu wako kuweza kufanyika. Mtu mmoja alieleza akasema, ni rahisi mno kuokolewa kuliko kupotea. Ni chaguo lako kuchagua upande wa Bwana leo ukanufaike na sayansi hiyo, ama kupoteza fursa ambayo Bwana anaileta kwako. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, unatupenda, ndio sababu daima umekuwa ukihangaika nasi. Mara kadhaa, Mungu wetu, tumechagua kuwa wakaidi, lakini Yesu daima umekuwa ukitutafuta. Yesu, siku ya leo endelea kushughulika nasi, tunayatoa maisha yetu kwako, tupokee miongoni mwa watu ambao watakulaki mawinguni siku unapokuja mara ya pili. Bwana, asiwepo yeyote ambaye anasikia sauti hii ambaye atakosekana. Endelea kutupigania, endelea kutushikilia, tutendee mema katika maisha yetu.
Tuna changamoto za aina mbalimbali Bwana, tushindie, tupatie ushindi dhidi ya dhambi, tupatie ushindi dhidi ya changamoto ambazo zimetuzunguka maishani. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.